Bonga TV siku zote. Hello my guys, karibuni sana sana kwa hii show. I go by the name Firstborn Mkenya, nawakaribisha tena kwa show, our first ever episode ya Bonga TV on the 3rd of January 2026. Tumeanza mwaka very big manze, tusapotiane, si ndio? All thanks ziende jamaa, our most high God ndiye amesupport mpaka tumefika hii level, au sio? Si ndio? Imekuwa a long journey, long journey. Tulianza kitambo mpaka saa hii mali tumefika ni God ametugrant, si ndio? Na tunafanya episode 1 thanks to him, bado tu baraka zimwendee. As we start the first episode, we promise kuwaletea the live entertainment, habari moto moto kadri zinavyotokea, si ndio? So nisiongee sana leo, nataka niwa present cause sitakuwa naifanya peke yangu this time. Nimekuja na mbogi, nimekuja na wenzangu na ndio nataka kuelezea. So nisiongee sana, nataka kama presenter nimekamnoa kuelezea hao ni kina nani, watakuwa wanafanya nini, cause you are not ready, si ndio? Take a look.
Hello guys, naitwa Faith Ndeve. Social media mtanipata kama Ndeve the Media Queen.
Majina ni Dennis Oduor Opondo. Kwa social media zote, social media platform zote utanipata kama Presenter Odu.
Nimegrow hapa tu Mathare, nimezaliwa Mathare, nimegrow Mathare. Mi nikigrow naona manze tuko si ni ma youth, hatuna time, hatujaipata chance ya kuonesha hizi vitu zetu, ama mayouth hatuna hizi mavitu. Tuko na talent, tuko na mafootballer huku nje. Sasa like nini ni hiyo itatupeleka huko? Watu wa Citizen hawezi tukujia jo, jamaa wako na shughuli mingi za kudu. Firstborn akanikujia tu siku moja. Rada Ndeve, na hii motion yako situipeleke Bonga, eh? Situite hao watu, eh? Situingie hii street yetu ya Mathare, tufanyie hao watu, tuwafanyie hii favor moja yenye hizi ma platform zingine zimeshindwa kuwadu. Ama mi nikamwambia mi iko fiti.
Hapa kitu imetuleta ni Bonga TV. Najua hapo nje kuna vitu zina kuaffect, kuna vitu umetamani kushare, kuna vitu unatamani kutalk out. Hii journey tulianzia mbali ndio tufike hapa, tuamue tunaifanya hii design. Hii passion nimetoka nayo back in the days nikiwa shule, nimejaribu media things 1 and 2, so nimejaribu kung'ang'ana nikiipursue hapa na pale, but nikaletewa hii idea na Firstborn Mkenya akiniambia kuhusu Bonga. So unajiuliza Bonga, Bonga, kaniambia si Bonga tu, kaniambia anataka come up na kitu najiita Bonga TV. So nikapata okay, this is a great idea juu mostly wakati niko kwa ground na mamorio, niko kwa ground na madem, niko kwa ground na wamama, niko kwa ground na wazee, sale tuna discuss different issues, nilikam kurealize wote wanatamani kitu moja kama mimi, wanatamani hizi issue zao zifike mahali. So najiuliza tutazifikisha aje huko? Niko na issue hapa, ina affect community yangu, ina affect watu wa hii community, ina affect madem, but nitaiaje?
Ndio sisi tuko Bonga, tunakaa. Wewe mwenye uko hapo nje, uko youth group jamaa, tunakuja kwa hiyo youth group yako. We mama mboga uko hapo unatamani kutangaza biashara yako, unashangaa utatangaza wapi? Tunakukamia mama. Cheki wewe unachezaga ball, unachezanga ball, unashinda hadi master wako huko mbele, lakini juu hujaipata mtu wa kukuficha, hujaipata mtu wa kukuzia sera, wewe usiogope, si tunakam, si ni Bonga, tunakam tubonge. Sana sana mimi mtanipata hapo kwa entertainment, ndakuwa nakuja hapo. Nyinyi masoshi nyinyi, eh? Na wakujia nyinyi mafootballer, I'm coming for you. Tubonge tubonge.
Mpaka kama itanibidi mimi nikuje mpaka kwa ndoa yako kwa mlango, nitakam.
Ndio tu wale mayouth wengine ambao wanataka kuingia kwa marriages wajue challenges gani ziko ndani, wajue ziko na benefit gani, wajue disadvantages za kuzaa mapema, advantages za kuzaa mapema, everything. Nitahakikisha nimeguza each and every corner.
Tubonge, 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 Bonga to the world.
Bonga TV is here for you. Hizo vitu wewe zimekuwa zikijaza roho yako, unatamani tu wewe ubonge. Hiyo ndio sasa tunakuja kudu. So mimi kama presenter Odu, I'm coming, na mimi naweza taka wewe ubonge. Bonga TV, it is here for you.
Wow. Wasi wamejiexplain, umesikia venye wasi wamejiexplain hapo, demu na mboys, si ndio? Wamejiongea wakakuambia ni kina nani, watakuwa wanafanya nini na kwa nini wamekuja, si ndio? Wapigiwe makofi, si ndio? Kama makofi. Shukran sana. So juu hii ni episode 1, tulikuwa tumesema tuongei sana, so tutaenda sana. So presenter Odu alikuwa ameenda hapo kwa ground kutafutana na maboys wa streets, maboys wa mtaa ambao wako na mabiz kwa streets, wenye wanauza mboga, wanauza mayai, vijana wanajituma kikazi kikazi za mkono, wakuelezea wanafeelaje kuhusu Bonga, Bonga TV ita impact nini kwa life zao individually, as a community, si ndio? Wote kijumla, si ndio? So presenter Odu alifanya kazi mzuri sana, akaenda hapo kwa ground, akachukua idea na vichwa za watu wawili watatu, wakakaa pamoja, wakasema wanafeelaje, si ndio? Take a look.
Once again, it's Presenter Odu, ready in the street to air out different issues about different things. Na leo nimefika hapo kwa ghetto, nimepatana na youth fulani anapiga shughuli na niko na nani hapa?
Mimi ndio ni Muda na bado ni chizi wa Mathare, ndio niko hapa.
Na Dan ambayo niko hapa, naitwa Dan Malika.
So Michael Ayana bado area unaweza nitaja kama Bill, hizo ndo jina zangu za maeria.
Kwa majina naitwa Duncan Danito.
So mimi nikuja hapa mboka ya kuuza smoky na masmocha bado zuenda tu, hiyo ndo business.
Ni chairman Vision Bearers. Vision Bearers nafanya vitu mingi. Sina give back community na mambo mengi sana, mengi mengi.
Anapasua kuni kama vile unaona hivi, niko na panga na hii ndio hustle yangu. Yeah.
Challenges ni mengi sana juu hapa hivi, labda mtu amekuja hapa umempatia change, anasema hujampatia.
Na saa zingine mshahara iko chini, unahitaji kufanya mambo yako na naona mambo inakuwa ngumu. Kwa hivyo mshahara sana sana ndio iko chini. Yeah.
Oh, wewe umesikia kitu yote kuhusu Bonga kweli?
So Bonga TV nimesikia kwanza imeletwa huko magetoni kusupport my youth bado. Bonga TV, so naweza sema tu Bonga TV jo imefanya tu poa kusupport my youth.
Nimesikia hii Bonga TV na ni ya mzee yenyu na mmeweza kushughulika huku Mathare na nimewasikia sikia sana.
Hii wewe unatarajia nini like in the next years ama in the next future Bonga TV inaweza kuwa imefanyia nini community ama imekufanyia nini wewe mwenyewe?
Kenye na prefer ilete, kama kuna tokeo inafanyika pahali, tunatujuza mapema ili tujue kenye inaendelea.
So nia yako ni kutaka kujua ni nini inaendelea nje.
Bonga TV jo support mboka yangu jo, makastoma waongezeke na bado
Bonga TV natarajia kwa miaka 5 ili niweze kuwa imeniinua kwa mambo yangu, nimeweza kubadilika, imeweza kunibadilisha.
Karibu fuate Bonga TV, utajua zaidi Vision Bearers wanafanya nini. Challenge ni mingi, pesa zijua hapo ndani, zidi kufuatilia Bonga TV. Na pia Mkenya akiwa ndani, mambo ni walala, tutabonga.
Wow. Vijana nimewasikia na nimesikia venye mmejibonga, na sisi kama Bonga tuna appreciate kwanza kwa views zenyu, na we are going to take act. Hatutatulia. Maiko, tumekusikia, biashara yako na wengine kama hizo za mayai tutaziangazia na zipate more sales. Dan wa duka, tumekusikia, tutakuwa tunakuletea news every time venye zinafanyika, si ndio? So sisitizeni hapo, Endeleeni mkituona kwa ground, mnatupe views zenyu venye mnazitaka, si ndio? So kabla sijaangazia huyu msanii, cause each and every week lazima ndo waangazia msanii mwenye anafanya kazi vizuri in the streets, anajiendeleza na anafanya kazi venye inafaa, si ndio? So kabla sijaangazia msanii, kuna huyu mzee aliongea akasema nataka Bonga TV impact the streets very well, na Bonga TV will impact the streets, eh? So huyu mzee aliongea, nataka tumuone hapo kidogo venye alisema, na alisema Bonga TV hataki ikuwe ni ya kupiga watu picha, kuchukua watu mavideo wakienda kuuza. So alisema hii hataki, na hatudhani kama sisi tutachukua mavideo za watu tukienda kuuza. Hapa hapa ndio tutakuwa tunaziripotia, ndio Wakenya duniani, watu wa Mathare, watu wa Nairobi wawafuatilie mzee. So hakuna video tutaenda kuuzia mtu yoyote, hapa tu ndio tutakuwa tunaangazia hizo habari kwa Bonga TV. Tusikizeni mzee venye alisema, au sio?
Again, na tena niko kwa streets na tumepatana na mzee mmoja hapa. Mzee, kwa majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Gitau.
Gitau. Gitau, unafanya nini kwa hii community?
Kwa hiyo mimi niko kazi mingi ya maendeleo, kujiendeleza tu pole pole, kujiandika, kuajiriwa kibarua tu kidogo kidogo.
Gitau, wewe una feel challenges gani zina affect hii community sana ama zina affect wewe kama mkaaji wa hii community?
Ni vile tu tunasukuma sukuma hapa na serikali. Ukienda pahali kuikosea tu unapata unakuja unabomolewa, unaambiwa uhame na huna pahali pa kuenda.
Gitau, kuna hii TV inaitwa Bonga TV na imezaliwa hapa hapa Mathare na iko hapa kukusaidia wewe kuongea na kusikika huko nje. Wewe una feel aje kuwa uko na TV karibu na wewe ambao unaweza jiongelea na usikike?
Hiyo ni vizuri. Hiyo kwa Bonga TV kwenyewe ni vizuri, lakini hivi kwangu sijaiona. Hata ni bahati nimekutana naye, sijaikutana naye tena.
Na unatarajia nini juu sasa umeshakutana nayo, unatarajia nini baada ya wewe kukutana nayo?
Sina, unajua mambo ya media ni kutetea huyo mtu mnyonge. Kwa hivyo kama itakuwa ya kututetea, mimi hapo naona ikiwa sawa, Iko sawa.
Iko sawa.
Lakini isiwe ati inachukua inaenda kutafuta pesa na sisi. Juu hapo mambo ndio inaendeleaga. Unakuja mnachukua picha, wengine mwenye amechukua picha zenyu anaenda kutafuta pesa la pesa za watu.
So kama naweza kuambia hii Bonga TV iko hapa juu yako na si juu ya kutafuta pesa, unaweza sema nini?
Kama iko hapa juu yangu iko sawa.
So mzee ameongea na tumemsikia hapo. So kwa comment section mtataja hao watu wenye wanapiganga watu mapicha na mavideo wanaenda wanauza, at least tuwaangazie, si ndio? Cause hatuko hapa tuuze mavideo za watu na mapicha za watu, that is bad manners. Na kwa watu wenye wanafanya tabia kama hizo, sisi kama Bonga TV kwanza tunachukua nafasi hii kuwakemea. Don't do that, eh? It's wrong. So kwa msanii wetu wa leo, cause nimewambia kila wiki lazima msanii. Afadhali tuachane na kila kitu, lazima msanii tumwangazie kwa sababu msanii ndio kioo. Venye nimekuambia wasanii ndio vioo vya jamii. So leo tunaangazia msanii mmoja, msanii mmoja mzito. Hey, msanii mwenye kama haumjui mjue sasa. Yeah? Msanii mwenye amezaliwa hapa hapa Mathare, amelelewa hapa hapa Mathare, amekuwa mzito hapo Mathare kwa jina za Robert Otieno aka Robbie J wa Mastori, si ndio? So Robbie ni msanii amezaliwa hapa Mathare, amelelewa Mathare venye nimewaambia hapo Mathare 4A, amepambana venye anasema, ameng'ang'ana. So sisi kama Bonga tulisema twende tumtafute, tujue challenges zake, ni nini zinamuumiza kwa usanii, hapendi nani, anapenda nani, anafurahishwa na nini kwa hii usanii, ni nini namjenga, ni nini haimjengi, si ndio? Ako na track mpya, nasikia pia inaitwa Mzito, eh?
Anapanga kutoka gospel, cause ni msanii wa gospel ama bado ako gospel, tujue mengi kumuhusu, si ndio? So tulienda tukatafutana na Robbie J wa mastori, tukabonga na yeye mambo mawili matatu, akatuelezea ni nani. Na hapo kwa kutuelezea ni nani, alirusha advice one of our biggest artists in Kenya. Because pia alisema yeye ni big. Na akarusha advice kwa huyu mjamaa Willy Paul, akasema Willy Paul kuna Kenya anafaa kufanya. So hapo hapo kwa comment section mtatuambia ako right ama the advice inafaa ama haifai. So Robbie J tulimwangazia, kama unafaa kumsupport kulingana na venye amebonga hapo, msupportini hapo mali amesema, mfuatilieni, muangazieni, because kama Bonga TV tumemwangazia, wewe ni nani? Take a look.
So leo niko hapa nimetafutana na this guy, my guy himself, Mzito mwenyewe. So tunatoka tukae naye hapa dakika mbili tatu, tunasikia amerelease ngoma mpya, ngoma inasumbua, inatesa, inafanya vizuri, sio?
Yes, my guy.
Karibu sana kwenye show bro.
Shukran bro.
Uko freshi barida ama uko barida freshi?
Niko fresh tu.
Uko freshi.
Mungu anasaidia.
Tuambie, kuna huyu msichana kuona for the first time hapa kwa show yetu, lakini wengi mi kivyangu mi I know you. Mimi hakuna mtu ataniambia Robbie nikose kumjua, I know you bro, but kuna huu msee mwenye anakuona for the first time anataka kujua Robbie ni nani, because labda ameona Mzito, ameona ngoma zingine zako but hakujui sana. Hebu tuelezee Robbie, who is Robbie J?
Siku za giza sasa zimeisha, machozi yamekauka, furaha imefika. Nilipotea sasa niko right. Yesu ndo plug na ni ignite. Yo, what's up yo, people? Mko fresh hapo nyumbani manzee, najulikana kama Robbie J. Want to find me, nipate YouTube na jina Robbie J. Robbie J is a gospel artist and inspiration music artist. So kitu kama hiyo.
Inspiration music artist, gospel artist Robbie J, umesema tukupate YouTube. Nini na kumotivate Robbie J kuwa musician? Cause mimi nimeanza kukuona, by the way, mimi sikudanganyi, mimi ni fan wako from mimi nimeanza kukuwatch kabla hata sijafikiria na kuwa msanii. Leo hii niko hapa na kuinterview. Nini na kumotivate each and every day bila fame, we si international, like uja huna clout, huna mikiki, nini huku motivate ina ku keep going?
Okay, first of all, music is a journey. Na music, once you're an artist, unafaa kujua unaimbia nani, unaimbia nini, na unafanya music kwa sababu gani. So mimi sana sana ukisikia nimesema inspiration music na gospel artist, so hiyo inamaanisha muimbia Mungu na muimbia community. Community, nikiimbia community inamaanisha kuna zile vitu zenye zi happen kwa ghetto. So once unaweza kuwa unapata maybe ghetto iko na issues mingi, drugs abuse, watu wanalewa, ni sort of things, vitu mingi zinafanyika kwa mtaa. Kuna the sort of abortions nini, kuna yani kuna vitu mob ziko happen ghetto. So as an artist, unajua, so wanasemaga msanii ndio kioo cha jamii, na tukisemaga hivyo that means nafaa kuwa naimba hizi wimbo kwa motivate na kwa inspire, ndio wajue ni nini na happen kwa life ya ghetto, ndio from hapo waone wanaweza change life yako through this music. Haya, tukikuja pande ya gospel, mi naimbiaga God sababu gani? God amenitoa far, unaona? Na venye amenitoa far, once mimi nikiimbiaga Mungu na mwimbiaga in terms of thanksgiving na pia kubless msee mwenye ana feel like ako down pale, ana need hiyo ni hiyo help.
Yeah. Your verse. So Robbie, wenzako wengi, I'm sorry to ask this, nisiwaite wenzako kwa sababu nitakuwa in lack of manners nikiwaita wenzako. Wasanii wengi wengi sana wanatoka Injili ya different stories, different reasons, wanaacha kufanya hii gospel music. True?
Okay.
So Robbie, up to date, umetuambia wewe ni gospel and inspirational artist ambapo utoki kwa God ama unapanga?
Sidhani ama napanga na hii swali, kuimbia Mungu it's your choice. Na siku hizi hakunaga ati gospel music. Siku hizi watu wanaimba wimbo, ukitaka ku bless God wako, ukitaka ku inspire msee mwingine, just do music. Music hainaga story ya tunafanya gospel nini, but we tume dwell into gospel because we don't do bad things. And it doesn't mean msee mwenye anafanya bad things anaweza fanya, hawezi fanya gospel. Gospel ni injili tu yenye mtu anaweza fanya kuwa na nini, anaweza kuwa anapea wasee wengine, you are rich na you are blessed.
So wasanii wanasema wako na challenges za church, mapasta walipi wasee, wapati platform kwa machurch. Nimesikia mpaka wasanii wakisema kama ushiriki kwa church fulani hawezi pewa platform kwa hiyo church. Kwani upatani na machallenges kama hizo, bro?
Kitu ya kwanza italingana na nanyimwa chance aje, kivipi yenye nanyimwa chance.
Kuperform muziki zako, unaenda church unasema mimi nataka kuperform nina, kwa mfano hii Mzito, umeenda kuperform kwa machurch ama?
Okay, acha nikurekebishe kidogo. Kwa music, gospel music hatunaga performance. Tunakuwa na kitu inaitwa ministry. Na ministry, wakati natoa hata ngoma yangu ya Mzito, hii ngoma ni kuonyesha tu mali God amenitoa mpaka mali niko sahi. So it's like a testimony. A testimony, testimony yangu inanifikisha mahali fulani. So mimi kwenda kutoa testimony kwa church, it's a platform yenyewe inaweza patia msee mwingine motisha ya kuwe alikuwa down, but now God anaweza, kama anaweza nitumia mimi nikuwe mali niko sahi. So believe you me, hata yeye kama ni testimony yangu, hata yeye akisikia testimony yangu anaweza fanya nini, anaweza change life yake. So it's all about giving testimony, na pia it's all about time yenye umenipatia ya kuminister.
So msanii asiende kwa church kutafuta platform.
Performance hakunaga platform, wachana nayo. We imba good music, tutakuita kwa church ama church itakuita yenyewe, waambie bro, unatublessigi na music zako sana. So hii fanya hivi, tu bless na moja. Alafu saa hizo wekewa mzito, piga mzito kama kawa. Inakuwaga tu hivyo, ni you do good music, kama ni kuimbia God, do your stuff.
Usiimbie mapasta.
Usiimbie mapasta.
Wewe ni achievement gani, Robbie, artistically kimziki usha achieve uka feel, bro, this one imeni build manze, yenye una feel hata kama sita achieve anything else, kimziki hii nilifika and I'm relaxed?
Okay, first of all swali ni nani anasema Robbie J ni upcoming artist?
Watu wako huku nje, mafans wanasema tuoni Robbie kwa mainstream.
Yeah, hiyo ndio shida sababu then nawarushia swali hapo kwa maybe comment section ama nini. So narushia swali hapo. Upcoming artist anaweza pata East Africa Gospel Artist of the Year. East Africa. So jiulize swali, East Africa mi nafikia wapi East Africa?
Kweli.
So kama mi ni upcoming jo, East Africa naitwa wapi? Nimevuka Kenya, nimevuka Uganda, Tanzania.
Wanakurecognize.
Sasa Tanzania nini hizo nini zote, kama already nimehold East Africa Best Artist of the Year, so
Award uko nayo.
upcoming ama unataka nikushow award?
Hausini kama iko.
Iko ndakushow ndaitoa niweke nikuweke hapo video ne. Yeah. So kwa wase wenye anasema Robbie J ni upcoming artist, pole, I'm not upcoming, ni venye unisikii na ni venye vitu naimba haziambatani na kitu yenye wewe unataka. Sababu ya nini? Mi naimba a good music, wewe unataka bad music, so pole sana, hatuwezi patana. Hatuwezi patana. Kwa hiyo bad music yenye unataka, I can't do that. Mi nitakupatia good music as usual, kama kawa.
Wewe unapenda nani kwa hii mziki? Entertainment yetu ya mziki, who do you love? Brand gani unapenda una feel brand manze, hai five star manze?
Music as all ama gospel?
Entertainment mzima.
Entertainment.
Yeah.
Okay, first of all, nda put my nini, my side priority because I do gospel.
Okay.
Once I'll just like to acknowledge wase wenye nafanya muziki mzuri. That is the likes of Jabidi, the likes of Moji Baba, the likes of Dam Jomba, despite kuna challenges mbili tatu, the likes of Ekodida.
Challenges mbili tatu. Unapenda mziki ya Eko?
Ekodida, yeah, good music is a good music.
Yeah.
Hata despite watu wanamninia ati oh, akona
Anataka kutoka Injili Eko Dydda.
Ekodida, do your music bro, watu wasikuambie shit, but he's doing a good music.
Manze.
The likes of napenda huu mama wa Tanzania anaitwa nani?
Wamama ni wengi, Rose Muhando.
Rose Muhando, exactly.
Yeah.
Kuna Rose Muhando.
Nimeona mmeshare stage na Rose Muhando Mathare time fulani.
Ah, manze, manze, manze.
One word to Rose.
Hiyo Rose, manze, you're doing an amazing job. God akubless tu, aendelee kubless tena na tena na tena. As we come, pia I hope one day we'll meet kwa studio, we'll do stuff nini nini, provided we are doing it for God, au sio?
Yeah. Manze. Palipo na mapenzi nisitumie jina. Kuna labda tuseme chuki ama tuseme kutoelewana. Kwa hiyo entertainment wewe upendi nani? Ule with a reason ile unajua kila msee kwa entertainment na feel wewe kwanza, wewe mahali huko wewe unazuianga wasanii kufanya kitu fulani. Wewe mahali huko wewe kuna time umenizuia ku grow level fulani. Kuna huo msee mwenye ako hapo, wewe kama Robi, tusiseme umpendi, haupendezwi na tabia zake, labda tuambie huyu ni nani haswa kwa hii muziki. Unaweza mwambia bro, sis, rekebisha tabia zako hapo, ukiendelea hivi si mimi tu sitakupenda, hautapendwa na watu wengi.
So nisimtaje jina ama nimtaje?
Mtaje ndio correct. Unajua usipomtaja jina hata change.
So sitaki niiweke kama ikuwe ni kama chuki, but nataka kuiweka ikuwe ni kusaidiana.
Yeah. Correction, yeah.
Rafiki yangu mzuri sana, mkubwa sana hapa, anafanya mziki mzuri Kenya mzima na East Africa pia anafanya kazi nzuri, na ningependa kama ningepewa nafasi ama fursa ya kumzungumzia ama ya kumwelezea ama ya kumrekebisha, ningemrekebisha is my boy Willy Paul.
Yeah. Yeah.
So Willy Paul ni msee mimi mwenyewe ningepewa chance ya kumrekebisha, ningekaa naye chini nimweleze 1 2 3 bro, auendi hivi, unafaa kwenda hivi, sababu you've been to the industry for more than 10 years, na hiyo 10 years we don't see, hatuoni changes yoyote.
Yeah.
Willy Paul, you are just Willy Paul bado. So the Willy Paul we knew is the Willy Paul bado wenye tuko nayo.
Yeah.
As in, hata tungekuwa na ule Willy Paul wa 15 years back
Yeah.
is the better, because Willy Paul wa saa hii is, I don't think kama ama ana need kurekebishwa sana sana sana.
Sana.
Leave alone.
So haupendi Willy Paul?
Okay, si ati simpendi, but ningeomba nipewe fursa ya kumrekebisha, sababu siwezi sema simpendi, unaona, na sitaki niseme
Mi rumors zinanifikia ni this boy yenye umemention. Say I'm also surprised. Mmekuwa class, mmeimba pamoja or something times before mkianza mziki, ama ni rumors za uongo pia?
Oboy alikuwa okay. Kuna vitu zenye sitaki kutaja sababu atajiinua sana.
Okay.
So ni boy namjua, tumegrow naye mtaa na tumechop naye shule moja, so najua tabia zake, namjua in and out. Hata kama yeye mwenyewe anajifanyanga hanijui, but ananijua mzuri sana. So mziki tulianza way back 2008.
Na Willy Paul.
Willy Paul alikuwa hapo.
Okay.
So hizo miaka zote huko nje nyuma, the likes of Willy Paul na nani na Dam Jomba, tumetoka far away. Tulikuwa tunafanya ma events pale Mathare North.
Okay.
So Mathare North Primary was our primary. We were in the class, same class, and I remember Yes, I remember kuna a day alifanya nikachapwa na head teacher.
Mlikuwa classmates?
Willy Paul, wewe ulifanya nikachapwa na head teacher wewe. Mrs. Kandere. My friend, you know that story. Unajua mzuri sana.
Yeah.
Na tunaweza kumbushana mzuri sana. Tutapatana kwa podcast siku moja tu. So is my guy, ni boy wangu sana, ni venyewe ako na vitu mbili tatu nne zenye ana need kurekebisha.
So you need Willy Paul akuja kutafuta umpe advice.
Kama anaweza nitafuta sawa, kama ako na kiburi haina shida, sababu sisi pia kuna kiburi yetu.
Akufe na
Mungu amemsaidia atuteseke bro.
okay. Nyinyi wazito.
Buda, Mungu anafanya mambo.
Mmejaa. Manze.
Sasa si ati tunakutafuta tukusaidie bro.
Tunatafuta pe mawaidha.
Mimi ndo nakutafuta nikusaidie, nikupatie mawaidha jinsi ya kuishi kwa hii dunia.
Manze. One advice for Willy Paul, ile ya juu unaweza mwambia kitu ya kwanza ile unafeel ukiambia pose kwa kamera una Willy Paul, jaribu kufanya hii kitu. Unaweza mwambia fanye nini?
Direct, direct, na siwezi kuficha. Shusha kiburi, hivyo tu.
Okay. Awache pride.
Shusha kiburi, shusha kiburi my friend.
Ehe.
Tunazo, but sasa sisi hatuongei, hatupigi kelele, huwezi tupata huu nini, tunayo.
Ampigi kelele.
Kama ni magari tunazo bro.
Mmezificha.
Wewe umeona mzito umefanywa na nini?
Nimeona mzito bro. Ndio nimekimbia hapa mbio mbio nikashtuka.
Sasa tulia, tunakwambia my friend, kama Willy Paul ashaifanya ngoma na gari saba, gari saba. Kama Willy Paul ashaifanya ngoma na gari saba, niambie ni ngoma gani? Wallahi hapo kwa hiyo nini ndapeana 1000 shillings.
Baadaye.
Kama Willy Paul ashaifanya ngoma na gari saba, napeana 3000 shillings, nimeongeza na kupea for free.
Apost link ya hiyo video.
A post tu link ya hiyo video napeana 4,000, 3,000, 3,000 ziko kwa kila mtu.
Ya hiyo video. Tao zako tatu iko. Nne.
Wewe ukinionyesha tu ni ngoma gani amefanya na gari saba, sitaki kujua ni pick up ama ni lori, gari saba.
Bora ni gari.
I did it. Mzito iko nayo.
Manze.
Kama wasiojaona wakimbie pale waone.
Waone.
Yeah.
So Robbie, umesema Mzito imefanywa na magari. So wase wengi sana wanataka kujua hii Mzito ndo nini. Cause wengine wanasikia mi nimesikiza Mzito inafanya mzuri pale. So tuelezee, tunaona ni video kubwa, audio kubwa, ya video imejaa, video inafanya mzuri. Tuambie hii Mzito nini ilikama up Mzito ikakua?
Okay, so far God amekuwa na mimi na amekuwa akini bless each and every time.
Okay.
And nilikuwa mwembamba, sasa hivi unaona mwili yangu venye iko.
Naona umejaa.
Yes, exactly.
Sijui kama mfuko pia inaambatana.
So ziko imejaa, imejaa bro.
Manze.
Sasa unasikia, so Mzito ni ngoma nimeifanya sababu ya mimi kibinafsi.
Okay.
Wasee walikuwa wananiona kama mimi mzito.
Okay.
So ilikuwa ni kuwaambia ya kuwa mimi si mzito, God ndio mzito.
God ndio anakuwezesha.
So kwa hii ngoma namaanisha si mimi mzito, God ndio mzito.
Okay. Manze. So tuambie nini, ulienda studio gani, ulilipishwa ama ni producer alikufanyia kirafiki ama kibiashara? Juu kivyangu mi naona muziki zako za hapo kitambo umekuwa ukifanya na producer different na mwenye unafanya naye kazi saa hii. Uhusiano wako iko aje na producer wako? 'Cause kuna time umeannounce you have a producer. So kwa a certain interview Heavenbound TV GBS umeannounce you have a producer and you are having an official producer. So mile wakati nasikia official producer wako hayuko kwa muziki zako inanipea mashaka. So na feel the right person kunielezea uhusiano wake na producer wake, hata videographer naona umechange.
Producers, mi siwezi sema ati na work na producer mgani ama mi na work na producer yeyote mwenye amekuja.
Okay.
Maybe ku acknowledge wasee wenye wamenifanyia kazi poa, the likes of Barakizi, the likes of K on the beat, the likes of BSSC. Nimefanya ngoma na maproducers wengi, so mimi siangaliagi producer mgani ama sinaga main producers.
But ulitangaza uko na official producer na ukasema majamaa, in my record K on the beat is my official producer.
And Bara, nani, Pan Pizza is my official videographer. Then sahii naona Rich Beko, sijui nani kwa mziki zako, niko na stress.
Unanishangaza bro, unajua unanishangaza, hakuna mahali nishaisema niko na official producer.
Oh, ulisema ni producer wako tu.
Yes, nilisema na work na K on the beat, na work na Barakizi, na work na producers tofauti tofauti.
Okay. Okay.
And the same pia kwa video mi work na anyone mwenye amekuja tu, the likes of akina Amiga, the likes of akina Nikibeko, Fan Pizza. So
So Amida alikuwa anafanya kazi kwa Fan Pizza or something, ya? Ama huku analipwa mzuri kushinda kwa Fan Pizza, ama cause ndio awachane na Fan Pizza kuja kwako, labda mfuko ama sijui.
Ni venye tu nimekwambia mimi now I work with anyone.
Okay.
Anyone provided una feel like unataka kufanya kazi na mimi, we go.
Okay. So una restrictions like no.
Sina restrictions hizo restrictions ndizo zinatuzuiaga sisi wasanii.
Okay.
Fanya kazi na mtu yoyote mwenye una feel like unataka kufanya. Unajua usanii inakuga all about taste.
Okay.
Una feel like nani naye kuna taste yenye ako nayo inanibamba.
Okay.
Like nimework pia na Shazbaro, unaona pia Shazbaro the same. So kuna taste ya Shazbaro yenye mimi mwenyewe naweza feel like nikiwa na ngoma na mwambia, hey, nikipatia Shazbaro hii ataua.
Ataua.
And pia ni the same tu na Barakizi. Barakizi kuna venye nikimpelekea track namwambia buda, hii naye nakuga nimekutrust itaua.
Okay.
Cause Barakizi amekuwa akiua mingi sana, unaona.
So mguzo ndio unafuata.
Sometimes pia ile ubeshi, unaona, wacha tu create hiyo, tusiweke enmity. Cause music haitaki hiyo. Music inataka msee wa kuwork. Leo naweza work na wewe, kesho naweza work na mwingine, hivyo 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 hivyo.
So uhusiano yako na Fan Pizza na K on the Beat iko aje? Kama ni beef tuambie mapema mapema, mimi ni timu wewe.
Bro, wacha nikwambie kitu, mimi sinaga beef na mtu, not unless akuwe na beef na mimi.
Okay.
Unajua unaweza kuwa na beef na mimi na sijui, na mimi sio hanga.
Okay. Wewe una beef na Ohanga.
Sasa unaona, so unaweza kuwa na beef na mimi, mimi sina ubaya na mtu, sijai kuwa na ubaya na mtu.
Okay. Wewe unafeel aje? Hawa wako na beef na wewe venye unatry kueleza ama
Si ati venye natry kueleza how, okay, sijui kama wako na beef na mimi.
uhusiano iko aje?
Uhusiano,
You talk, mnapiga na simu, mnafanya kazi,
at time we talk, naongea, sometimes mi huongea na K, sometimes tunaongea, sometimes tunajuliana hali tu.
tuna expect kazi.
Itakuja, majaliwa ya Mwenyezi Mungu itakuja.
Okay. Kazi zipo.
Cause Robbie J mimi nimeanza kuimba toka kitambo mpaka sasa hivi sizeeki kwa muziki.
Au siweki?
Sizeeki kwa muziki ukweli nakwambia. So bado muziki nitazidi na kufanya, niko na miaka na mikaka za kufanya muziki.
Okay.
Si muziki siwezi malizia saa hii. So niko na long journey ya music. So still bado tutafanya tu kazi mpaka na wasanii wenye hawajulikani, mpaka na producers wenye hawajulikani, mpaka na
Na mabloga kama sisi ni hatujulikani.
tutafanya kazi bro, nakwambia.
Si ndio? So tukiangalia, okay.
Muziki zeeki.
So tukiangalia hii kamera, quick fire question, one question. Kuna msanii ako hapa Mathare, nataka uniambie two artist, mmoja mwenye ako underrated, ule mwenye una feel huyu msanii ni mdeadly lakini bado hatujamu accept, na kuna huyu mwenye ako overrated. Ay, majamaa, huyu mjamaa mnamsifianga na hakuna venye yako. Two artist ni Mathare.
Hapo utakuwa unaniweka kwenye mitego.
Okay.
Hapo utakuwa unaniweka kwenye mitego sababu ghetto kuna wasanii wengi, kuna wasanii wengi sana. Kuna wasanii wengi sana kwenye ghetto na wote wanafanya kazi nzuri na tunashukuru kazi yao. So kila msanii mwenye ako ghetto ni kujikaza na ni kutia bidii. Tia fora, Mungu ataingilia kati, atakusaidia.
Unapenda mgani ule mwenye bro, ukisisitiza tu hapo kidogo tu bro, wewe umefika?
Bro, hakuna msanii wa ghetto nachukia, hakuna msanii mwenye na nini na napenda. Wasanii wote wako sawa, wasanii wote mimi nawapenda wote venye wako hivyo.
So siwezi kuambia ati ni nani ni nani, hapana.
Okay.
Wasanii wote wanafanya kazi nzuri.
So one advice for Mathare artist generally?
One advice ni wasanii tujitume, tusilalie talent zetu, tuzidi na kutoa muziki. Ni muziki, muziki ni muziki, itazidi na kwenda.
Go through. Unafeelaje kuhusu hii TV yenye imecome through kwa hii street yetu?
Bonga TV. If I speak of Bonga TV, I speak of a very genuine TV and a very serious TV yenye itakuja kusaidia kuinua waghetto.
Okay.
Someone mwenye ako ghetto ana feel like hana place ya kukuja kupiga moshene, piga kusema maybe wanasiasa wanamfanyia nini, ama maybe ana feel like hana mahali pa kuja kujiexpress yeye kivyake, feeling yake. Maybe uko hapo hivyo nje, wewe ni dem unapitia through a lot. This is the only TV yenye unaweza kuja wako free na kufanya anything yenye wewe unadai. Wanakugana kasheshe moshene manze.
Manze, tumejaza wapongo.
So Bonga TV is one of the best TV here in Africa.
Manze,
Mi naweza sema here in Africa. Kama unaibeba ndogo here in Nairobi ama in Mathare, pole sana. Bonga TV is going. Is going. It's a very big TV. So kwa wale wase wenye una feel like hujakuwa ukipata platform kwa other TVs, Bonga is there for you.
tumewakaribisha.
Yes. Thank you manze CEO, unafanya kazi fiti.
Manze,
It's good, privilege yangu, honor, great honor to be with you here. Manze, nashukuru sana.
manze.
Yep.
Parting shots, tukutafute wapi? Uko na ofisi ama uko na museum yako ama unafungua children's home ama mtandao, tukupate wapi?
Unaweza nipata mtandao kwenye Instagram Robby J, Robby J wa Mastori. Unaweza nipata kwa Facebook Robby J, kila platform Robby J, YouTube Robby J. Make sure unafinya hiyo button hapo kwa YouTube, subscribe and then weka all, 'cause ukiweka hiyo all, notification itakuwa inakukujia each and every time. Watu wacha kuniuliza mbona urelease na hawakufanya nini, hawakusubscribe.
Wako sawa, wako subscribe na wako press the bell.
Unaona sasa? Yes, press your bell ndio sasa wakati na release venye sahii mzito inatoka, make sure unakuwa notified that mzito inatoka.
Imetoka. Imetoka.
So be blessed manze, I'm grateful to be here. Thank you CEO manze.
Manze.
Wamastore Wamastore na stori zako. Hakuna mtu unijengea kama Wamastori. Big shout out to you guy. Sukuma tu hiyo kazi yako hivyo, usijali, ipo siku, si ndio? So nimekuambia leo hatukai sana, leo hatukai sana. So politically MCA na MP wetu wa Mathare na Mabatini respectively, MP Anthony Oluoch na MCA Wilfred Oluoch walichangamkia hapo maraia hapo, Krismasi njema hapo. Shukran sana 'cause hatujui, lazima tu tuwapigie shukran manze. So wacha tutumie hii platform kuambia shukran sana waheshi wetu kwa kutusurprise na ma Christmas hapo heavy heavy. Mtatuambia hapo kwa comment section nani Christmas yake ilikuwa heavy. Hatutasema, si wapigiwe makofi. Wapigiwe makofi. So asante sana. So tukimalizia kwa sports, unajua viwanja lazima tuende kwa sababu the large number of our youth wengi ni wenye wako kwa sports, eh? So kwa sports, Dimore hapo hivyo, big shout out to yourself Dimore. Nafurahia sana venye mayouth wanajijenga, venye mayouth wana take chances, eh? So thanks sana to Dimore, alisema lazima tuvuke mwaka in a special way. So Dimore alituita hapo hivyo Gumba Grounds, vijana wacheze ball, akaita vijana timu 16. Dimore manzee, Mungu akubariki sana, yeah? Akasema lazima 31st, haijai happen by the way, lazima 31st vijana wacheze kandanda, na si ati wacheze kandanda tu, timu itashinda izawadiwe Krismasi, ambayo team Area 51 Siwapigiwe makofi hapo Area 51, walinyakua ushindi hapo, wakaenda home na hiyo yenye walienda nayo maalfu zao za Krismasi, mwaka mpya wakasherekea. So Dimore na wenzake, ma partners wenzake wali bring initiative ya vuka mwaka bila lawama na boundaries. Walikamapo Gumba Grounds wakacheza mipira, nikakuwa hapo na Bonga TV mzima, tukaona venye mambo iliendelea, si ndio? Big up to yourself bro, sisitiza hapo venye watu wanasema pale. Angalia hata hizi talanta zingine venye wanasema, na usisitize isifanyike tu mara moja venye watu wanasema hapo, au sio? Dimore, Dimore and your team, I salute you guys, au sio?
Tuko hapa Gumba, tuko Mathare Valley Tournament, vuka mwaka bila lawama. We are here to see the organization, how the tournament has been organized. We wanna know more about the event and why exactly on this day. Ilikuwaje ukacome up na hiyo idea? Yani, what inspired you to bring such a thing out?
Sports vile tunaijua, tunajua inaleta watu pamoja. So hii initiative ilikuwa ni watu kaa chini, nikajaribu kushare na friends na wakaona ni idea poa, wakaona wanaweza ibuy. Sisi tunajua vijana wanakuwa wamegawana kwa msingi ya ukabila, kisiasa na maendeleo. So hiyo ndio ilifanya ni hii sport kuwa kitu inaweza waleta pamoja, vitu irudi kama kitambo, watu wajue familia na jamii inatoka kwa mtu mwenye anaishi kando yako.
Timu zile zimekuwa ziki outshine pale nje, zikicheza game zao pale nje, ndio ziko kwa field. Wewe unafeel aje?
I mean, si, yani feel kama itakuwa ni fair juu hadi hapa mi sichezi ball, but nimekuja at least kujaribu kama naweza. Sasa mbona ulete pro akuja acheze na yet na mtu anataka kujaribu pia kama anaweza?
Ya gani walikuuzia uko na yenyewe this thing can work?
Kuunite vijana pamoja, kukaa pamoja kimtaa, tuko kimoja. Hiyo ndio imenimotivate sana. Sana sana tuko na hiyo umoja sisi kama community hapa sana sana Mabatini, ukiongelea Mabatini hiyo ndio mtaa yangu. Na tunafaa tuko na hiyo umoja kabisa. Mose tukienda kwa approach hizi story za elections tunahitaji more of peace. So naona kitu kama hii inatubond pamoja mbaya.
Cha muhimu ni pia ile the fact tumejipresent kwa grao ni kuonyesha pia mademu wa mtaa wanacheza football. Kuonyesha mayouth wa mtaa pia viongozi wa mtaa wanacheza football na football ina promote a lot of things in our community. Tukiangalia hata sisi wa Maisa tulikuwa na play footballer pia wenye tuliinvite pia kama support ni kama players wa Kenya Premier League, wengine wametoka Gor, hizi Mahakama wametoka mpaka Sofapaka na football clubs Premier League kuja kuwakilisha mtaa, inaonyesha talent pia inasaidia na football ni kitu muhimu kwa society yetu.
We always do, like we do it small, lakini for the first time tufanya kubwa kwa sababu one ni event tuko nazo na kwamba I'll give you a series of them. Kuna hii moja tumeanza leo, on third pia third fourth tuko na back to school pia kutapola tunaenda shule. So the event we'll be doing I think monthly or two months. It's a continuous process, like kwa sababu tunaelekea election period. The only thing that pamoja ni story ya kuweka watu pamoja. That's the game plan.
Wazee kuweka mayouth pamoja, kuweka mind pamoja, even that one hour inakuwa imefanya kitu ya maana sana because wamekuwa na vitu vingine different. So kwa event ya leo it was all about sports, tunavyo nimeona juu that's what it's called tournament.
Kuna kitu unaweza ambia organizer wa hii event, unaweza waambia nini?
Mi kwa organizer wa event, wacha sikuwe ni one day event, ikuwe maybe ni kitu kama vile kwa maybe after 3 months na kitu kama hii, kwa semanga sio watu wa bigi ni poa ukumbusho. Mimi msee mbigi hivi niko na vitu mingi kwa akili. Na nikatoka hapa hivi nikumbuke baada ya siku kwa pisi kwa, lakini tunasema continuous tunafanyika mambo la peace kwa pamoja inakuwa. Na tena pia organizer wa hii event asiweke football peke yake. Because kuna watu kama sasa kwa wabake wanakula kwa nje kidogo. Kuna mzee wa ndondi anafeel si siwezi kama hapa. Kuna msara anajua kurap anafeel sisi kama hapa hivi. Kuna ule mtu anapata yeye wa kuact Haifika aje na vile hii si pande yangu. So kutoka na kwa hii shughuli ya leo, kama tunasema kuna hizo facilities of activity kwa football imefanya tumeibai at least kuna inclusion yote kwa mita hata hizo kuna mabondia hayuko hapa sasa na
Kwa ni kitu njema na success yake na narudishia Mungu shukrani.
Kwa ule youth amewacha shughuli ile anafanya, kwa ule mkoro amewacha shughuli yake ya mboga, kwa ule mtu ameacha kwenda kucheza balo akahakikisha amefika hapa juu ya hii event, unaweza kumwambia
Trust the process, hii ni kitu yao. Kitu ya kwanza nitasema ni bila hata Dimore mimi na feel kila kitu itasonga kwa njia poa. Uzuri ni kuna foundation yenye itakuwa inasavaa watu for the longest time, watakuwa wanaweza tumia hiyo layout. Hii kitu kwa ni mimi, bila mimi bora iko nzuri kwa jamii, najua itasonga mbele kwa njia poa.
Wow! Big shout out to yourself tena Dimore. Hiyo kazi umeanzisha isipoe. Makofi kwako. Makofi tena. Kwa sababu you are the best youth nimediscover in Mathare, mkiwa na wenzako wenye wanajituma. Musisitize hapo. Asanteni sana. So tukifunga, mmesikia venye viwanja kulienda. Umeona venye viongozi wamejiongea, venye wachezaji wamesema. So asanteni sana kwa wachezaji kwa pia kukubali kuja kuongea na Bonga, si ndio? So nikimalizia, sijui ni shukuru nani ama nikose kushukuru nani, but kwanza acha nishukuru Bonga TV mzima. Kwanza big shout out to wewe kwanza mwenye una feel uko hapo hivyo umesupport Bonga TV direct ama indirectly. Shukran zikuendee. Launch tulifanya, wenye wali come through, kina Robbie J hapo, kina BCB Classic, Willy Kiongozi, maboi wa huko mtaa. Big shout out to yourself manze. Mtu yote alitokea launch manze, sichoki kuwashukuru, si ndio? God Almighty manze amehakikisha nyinyi fans wangu, mabeshte zangu, mna come through kwa mambo zangu unconditionally. God awazidi kuwa bless na kuwazidishia, si ndio? Big shout out to kina presenter Odu, kina Deve the Media Queen manze, kwa kutrust the journey, si ndio? It is not easy and it will never be easy, si ndio? Sergio Empire manze, hapo mali huko sisitiza tu hapo. By the way, acha niwaambie, Sergio is a good friend, a youth manze mwenye anajituma hapo kwa streets kabla hata sijaenda sana. Sergio anauza hapo manguo manze, anauza malukudiriba. Mayouth kama ndio nataka watu kama kina Maiko wenye wanauza mayai. Dan mwenye anapasua kuni hapo hachoki cause anajua si lazima crime, si ndio? So Sergio kaza tu hapo kamba. Anauzia hapo manguo za wanawake, za wanaume, za watoto, masneakers, anapeana perfumes, both designers by the way, akona perfume aina zozote, makofia, by the way anapeana mpaka mitumba. Mitumba mpya mpya, anafungwa mabeli mpya mpya by the way. Next episode nikikuja ndakuwa ndafuatilia sana, niende nimtafute mpaka namba tupe. Ndakuwa nawaletea hapo hapo namba zake, mtakuwa mnamtoa wapi, email zake. But maboys kama Sergio, keep it up, si ndio? Msisitize hiyo. Anasemanga piga luku shine na Sergio Empire Collection. Napenda kwanza hiyo slogan yake manze, asisitize hapo. So all day every day, Bonga TV siku zote, sitachoka kuwaletea each and every week. Nimwambia lazima mtakuwa mnapata episode hapo kwa YouTube ya Bonga TV. Umesubscribe kweli? Umetufollow hapo IG kweli? Ama unaongoja nini? Tufollow hapo IG, Bonga TV. Hapa YouTube Bonga TV Kenya. Subscribe hapo, finya hiyo bell, au sio? Facebook tuko hapo, tuko na page, like pages zetu Bonga TV. Tuko TikTok hapo hivyo Bonga TV. Na mimi mwenyewe ama mimi sina mahandles, nifuatilie hapo Firstborn Mkenya everywhere, cause news ni moto. Each and every Saturday an episode lazima itaanguka hapo kwa YouTube yako. Follow up, grow with us, support us. Bonga TV, siku zote, au sio? Bonga TV siku zote.